Unajua tamasha la Simba Day mara nyingi linapambwa na ubora wa wachezaji ambao wamesajiliwa na kuna namna ambavyo mwitikio wa mashabiki. Ukiangalia Simba msimu huu wamefanya sajili nyingi nzuri na sajili bora na sajili zenye mvuto, sajili ambazo kila shabiki wa Simba anatamani aweze kwenda kuwaona wachezaji wao live kwa mara ya kwanza wakiwa na jezi za Simba Sports Club. Miongoni mwa wachezaji hao ni huyu Jonathan Sowah. Unapomwongelea Jonathan Sowah, basi unaongelea miongoni mwa washambuliaji bora kwa kutokea Ligi Kuu Tanzania Bara. Msimu uliopita Ligi Kuu Tanzania Bara mechi 13 anafunga goli 13. Unaona kuna namna ambavyo alikuwa na daraja kubwa sana. Lakini kuna wachezaji kutoka South Africa pale, namuongelea Neo Maema pamoja na Rushine, miongoni mwa wachezaji bora kabisa. Unaona baadhi ya mashabiki wanahitaji waone kwa mara ya kwanza wakiwa na jezi ya Simba Sports Club. Amekuja Alassane Kante, miongoni mwa viungo bora kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri miongoni mwa matamasha bora kabisa ya Simba Sports Club ya Simba Day, basi hata hili litakuwa tamasha zuri. Ukiangalia Simba wamezidi kuwa na mwendelezo kwenye matamasha yao. Tamasha lao la kwanza kabisa la Simba nakumbuka ilikuwa 2009 kama ambavyo Dalali anasema.
Ndio.
Kipindi hiko yeye alikuwepo ni mwenyekiti wa Simba, alafu katibu mkuu alikuwepo ni Kaduguda.